Hello respected brothers and sisters, kama kawaida uko na mwalimu wako rafiki yako Brother Multipurpose Kindamba. Kwa sababu tumeuanza mwaka, kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja kuanza discussion yetu ya topic mbalimbali. Kwa hiyo leo tuko katika Basic Mathematics Form 2, na Basic Mathematics Form 2 tutaangalia topic zake kwanza. Kuna topic ya exponents, kuna topic ya radicals, kuna topic ya algebra, kuna topic ya quadratic equations, kuna topic ya logarithms, kuna topic ya congruence, kuna topic ya similarities, kuna topic ya geometric transformations, kuna topic ya Pythagoras theorem, kuna topic ya trigonometry, kuna topic ya sets, kuna topic ya statistics. Hizi ni topic za form 2. Unaweza ukarudisha video nyuma ili mradi uweze kuzilisti kama utakuwa hauja kuwa na listi bado. So bila kupoteza muda, katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia topic ya kwanza ya form 2, somo la Basic Mathematics, na topic yetu leo itakuwa inaitwa exponents. So exponent ni pale namba inapokuwa yenyewe imejirudia kujizidisha zaidi ya mara moja. When a number is multiplied by itself several times. Kwa hiyo hapa tunaita kwa kifupi namba inakuwa katika exponent. Kwa hiyo kuna mfumo wa kuandika namba in terms of exponential form. Naona eh? Kwa mfano tuna namba labda namba A. A imejizidisha mara A mara A. Kwa hiyo A zimekuwa tatu. Kwa hiyo inakuwa A power 3. Naona eh? Sisi tumezoea A times A ambao tumezoea kuita A square. Naona? So inawezekana kuandika expression hiyo kwa ufupi, badala ya kuandika A mara A mara A tunaandika A, sawa, to the exponent 3, ambapo A hii mara nyingi hii namba inakuwa inaitwa base. Naona eh? Alafu A square, sawa, ndio inaitwa nini? Power. Hii A power 3 yote, hii A power 3 inaitwa nini? Power. Yote kwa pamoja in general inaitwa nini? Inaitwa power. Na ile 2 inaitwa index. Hii tatu hii inaitwa nini? Index au exponent. Naona? Lakini sisi tumezoea kusema kwamba A power 3, A power 2. Kwa hiyo hii ni base na hii tatu ni index au exponent. Kwa A power 3 yote kwa pamoja ndio inaitwa nini? Power. Kwa hiyo kuna mifano mbalimbali ambao unaweza kuandika. Kwa hiyo mfano wa expressions zifuatazo zimeandikwa in terms of power. Unaweza kuwa na b times b times b times b times b. Kwa hapa inakuwa ni b written in power form, itakuwa b ziko ngapi? 1 2 3 4 5. B exponent 5. Naona eh? Hiyo ndio kwa kifupi moja kwa moja part ya kwanza unaangalia kitu kama hicho. Lakini pia hii exponents haziandikwi tu kutokea huku kwenda huku. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna b power 5, tukiexpand inakuwa ni b times b times b times b times b. B ziko tano. Lakini pia sio kwa namba tu ambazo ziko positive. Sometimes unaweza ukawa una namba labda imeandikwa negative 6 power 3. Maana yake nini? Itakuwa negative 6 times negative 6 times negative ngapi? Negative 6. Tunaweza tukawa tuna fraction 1 over 2 power 4. Maana yake nini? 1 over 2 times 1 over 2 times 1 over 2 times 1 over 2. Kwa hiyo yote inawezekana. Inaweza tukawa tuna negative fraction negative 1 over 3, let's say power 3, itakuwa negative 1 over 3 times negative 1 over 3 times negative 1 over nini? Over 3. So kama unatumia kitabu mbalimbali, nitatoa exercise. Kwa wale ambao hawajajiunga na programu yangu, wanaweza wakaniambia nikawaweka katika grupu. Kuna grupu za WhatsApp tunazo, tuna grupu za Telegram. Unaona, unaweza ukaenda katika page yangu kwa subscribe, ukaenda kwenye channels kule ukakuta kuna channel ya Telegram, kuna channel ya Facebook groups tunazo, au unaweza kucheki katika hiyo namba yangu ya simu alafu nikakuadi katika group ambalo ni la form 2 linaloelezea kuhusiana na topic mbalimbali. Humo kama utakuwa umeshasikiliza kipindi hichi, nitakupa exercise ya kwanza ya kufanya na exercise nyingine ambazo ndani yake utaweza kufanya vizuri, na program zangu zinakuwa mara kwa mara. Kuna short term program, kuna long term program, kuna program ya mwezi mmoja, program ya miezi mitatu, program ya miezi sita na program ya mwaka mzima kwa wanafunzi mbalimbali. Kwa hivyo hiyo ni part ya kwanza. Kuna exercise itakuwa nimeiandaa, alafu unaweza kuni text katika hizo group au ukanipigia simu alafu tukawasiliana nimekutumia hizo exercise. Lakini baada ya hapo tunaweza kumultiply sasa, tunakwenda kwenye operation au tunakwenda kwenye laws of exponents. Laws of exponents. Katika laws of exponents hizi zinatusaidia sisi kucarry operation mbalimbali zinazohusiana na namba ambazo zimeandikwa katika term ya power au katika power form. Sawa? Hii ya sasa inakuwa pale tunapokuwa tunazidisha namba na kuna kuzidivide namba ambazo zinakuwa zina same base. So for example tuna 3 power 2 times 3 power 3. Hapa maana yake nini? Tulisema 3 power 2 maana yake ni 3 mara 3. Yani 3 exponent 2 maana yake ni 3 mara 3 times 3 exponent 3 itakuwa 3 times 3 times 3. Naona? Kumbe hii tunaweza kuandika 3 times 3 times 3 times 3 times 3. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata 3 power ngapi? Power 5. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba pindi ambapo namba zikiwa zina base sawa, zikiwa multiplied, product ya zile namba ambayo imekuwa ni multiplied inaweza kupatikana kwa kuadd zile exponent ambazo tunazo katika ile nini single power base. Kwa hiyo a power 2 times a power 3 maana yake jibu lake linakuja a power 2 plus ngapi? Plus 3. Ndio kama hapa tulikuwa tuna 3 exponent 2, 3 exponent 3, tukawa tuna 3 exponent ngapi? 5. Maana yake kumbe 2 plus 3 is equal to 5. Hivyo tunapata general form kwamba in general ni kwamba a ikiwa kwenye exponent m ukamzidisha na a ikiwa katika exponent n, basi jibu linalokuja ni a exponent m plus n bracket. Hii inaitwa law ya kwanza, the law of multiplication katika nini topic ya exponents. Alafu pia generally tunaweza kusema kwamba pia consider tukiwa labda tuna a square, alafu hii a square nje yake napo kuna nini? Kuna 4. Je, hapa inakuwaje sasa? Maanake hizi a square ya kwanza, a square ya pili, a square ya tatu, a square ya nne. Matokeo yake sasa tunakwenda kupata nini? A, kwa sababu hii law ya huku tushajifunza kwamba base zikifanana huku juu sasa tunafanyaje? Tunajumlisha. Kwa hiyo itakuwa ni 2 plus 2 plus 2 plus 2. Tunakwenda kupata a power ngapi? Power 8. What is the meaning of this? Maana yake ni nini sasa? Kumbe hii ni sawasawa na kusema ya kwamba a power 2 times ngapi? Times 4, ambao ni a power ngapi? Power 8 na yenyewe. Naona? Kwa hiyo generally ni kusema kwamba ukiwa una a exponent m bracket alafu nje kuna nini? N. Hapa sasa tunakuwa tufanyeje? Hatujumlishi kama huku. Hatufanyeje? Hatujumlishi kama huku, bali hapa tunachokifanya ni a power m, sawa times nini? Times n. Naona eh? Hiyo ndio inakuwa nini? Exponent. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini inabidi uwe navyo makini. Wataalamu wanasema if you can't do great things, try to do small things in a great way. Watu wanataka kujifunza mambo makubwa, lakini hivi vitu vidogo vidogo ambavyo ni vitu vya msingi kabisa katika safari yako ya masomo, usipovishika kwa umakini inakuja kuwa ni shida siku za mbeleni.
Kwa hiyo pia generally tunaweza kusema pia ya kwamba tukiwa tuna a, sawa, alafu times b labda ikawa ni power ngapi? Power n. Hii ni sawasawa na kusema a, hii ni a, A power n times b power n. Kivipi? Na yenye proof yake unaweza ukaicheki hapa kwamba tukiwa labda tuna a times b power n, labda tuseme power 3, maana itakuwa a times b, a times b, alafu a times nini? A times b. Maana yake nini sasa? Maana yake tuna a times b times a times b times a times b, ambapo hapa tutapata a power 3 times b power ngapi? Power 3. Kumbe a times b power n ambayo ni a times b power n ni sawa sawa na nini? A power n times b power nini? Power n. Kwa hiyo hivi ni vitu vya mwanzo ambavyo unatakiwa uvishike generally katika safari yako hii. Kwa hiyo nitatoa exercise ya pili ambayo itahusiana na haya maswali ya pati hizo mbili tulizozisoma, ya introduction to the exponents and the laws of exponents. Laws of exponents ndio hizo mbili tumeziangalia katika part ya nini? Multiplication. Then next period tutakuja kuona laws katika division na zero exponents. Kisha tutafanya exercise na application ya laws of exponents. Baada ya hapo tutafanya final exercise. Topic yetu ya exponents itakuwa imekwisha. Kwa hiyo topic kipindi hichi kitatuhusu part mbili. Hii ni part ya kwanza ya topic. Part ya pili tutamaliza topic na kufanya hizo exercise.